Tangu mwaka 1980 kila timu iliyokuwa ikipangwa kundi moja na timu kutoka Tanzania katika michuano ya CAF inayoratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, na kisha timu hiyo ikafika hatua ya fainali, basi lazima itachukua ubingwa, na hii imeshatokea takriban mara 10 katika sehemu ya taarifa ambayo wewe unapaswa kuifuatilia kwa sasa kwenye YouTube. Naomba nikwambie mwaka 1980 kwenye AFCON katika upande wa wanaume, bingwa alikuwa ni timu ya taifa ya Nigeria. Rekodi zinaeleza kwamba ambaye alipangwa kundi moja na Taifa Stars ya Tanzania. Mwaka 1998 CAF Champions League, bingwa alikuwa Asec Mimosas ya Ivory Coast ambaye alipangwa kundi moja na Young Africans ya Tanzania. Mwaka 2003 kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, bingwa alikuwa Enyimba ya Nigeria ambaye alipangwa kundi moja na Wekundu wa Msimbazi Simba ya Tanzania. Mwaka 2010, hii ni mara ya 4 sasa, AFCON Women's, bingwa alikuwa Nigeria ambaye alipangwa kundi moja na Twiga Stars ya Tanzania kwa maana timu ya taifa ya wanawake kwa upande wa Tanzania. Mwaka 2016 kwenye CAF Confederation Cup, bingwa alikuwa ni Ltwipi za Englebert Mazembe ambaye alipangwa kundi moja na Young Africans ya Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mwaka 2017 kwenye AFCON Under 20, Under 17 kumradhi, bingwa alikuwa Mali ambaye alipangwa kundi moja na Serengeti Boys ya Tanzania. Jambo la saba, mwaka 2019 kwenye AFCON upande wa wanaume, bingwa alikuwa timu ya taifa ya Algeria ambaye alipangwa kundi moja na Taifa Stars ya Tanzania. Kama unakumbuka, tulipoteza michezo yote mitatu, tukifungwa na Algeria, tukafungwa na Senegal, lakini pia tulifungwa na Kenya kama unakumbuka mwaka 2019. Mwaka 2021 kwenye CAF Champions League kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, bingwa alikuwa ni National El Ahly ya Misri ambaye alipangwa kundi moja na Wekundu wa Msimbazi Simba ya Tanzania. Kama unakumbuka, Simba aliibuka na ushindi. Mwaka 2021 kwenye CAF Confederation Cup, bingwa alikuwa ni Raja Casablanca ya Morocco ambaye alipangwa kundi moja na Namungo ya Tanzania. Unajaribu kuona hivi vinasaba ambavyo vinaainisha hiyo mara 10 ya hivi vilabu vingi zaidi ambavyo vinapangwa na vilabu ama timu ya taifa ya Tanzania kwenye mashindano ambayo yanaratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF, basi lazima kuna klabu moja au kuna taifa moja linaweza kuibuka nafasi ya kuweza kuchukua taji. Mwaka 2022 kwenye CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, bingwa amekuwa RS Berkane ambaye alipangwa kundi moja na Simba ya Tanzania. Angalia sasa, ukiitizama kwa makini hapo utagundua kuwa kuna timu ikipangwa kundi moja na timu kutoka Tanzania na kisha timu hiyo ikafanikiwa kufika hatua fainali, basi rekodi zinaonesha lazima hiyo timu iweze kuchukua kombe kutokana na historia ama rekodi ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwa nyakati tofauti. Hii logic ilinipa ujasiri sana wa kusema RS Berkane atashinda fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Orlando Pirates. Kuna wakati wanasema usiamini sana kwenye tactical, maana ya masuala ya kimbinu na mbinu, bali pitia pia vitu kama hivi vinaweza kukupa matokeo ya kushangaza na ukashangaza sana zaidi kwenye masuala ya mpira, hasa kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ukiangalia kimpira ni kwamba Orlando alistahili kabisa kushinda ile game, lakini kashambulia sana on target za kutosha, lakini mwisho wa siku kafungwa yeye. RS Berkane ni kama ameshinda game kwa logic tu na sio uwezo wa kumzidi Orlando Pirates. Nadhani tunaweza tukawa tunaelewana kwenye hii historia ambayo inaonekana kuweza kujitokeza. So kwa mujibu wa rekodi tangu mwaka 1980 kila timu iliyopangwa kundi moja na timu kutokea Tanzania katika michuano ya CAF na kisha timu hiyo ikafika hatua ya fainali, basi lazima itashinda ubingwa, na hiyo imeshatokea takriban mara 10 kutokea katika ardhi ya Afrika na Tanzania. Tunasubiri kuona next weekend ama next year watu watapangwa na kundi gani, timu zitapangwa na kundi gani, maana tutaingiza timu 4 na nani ambaye anaweza kafika hatua fainali. Je, rekodi itaendelea kuongea ama kuna namna ambavyo rekodi inaweza ikapinduka? Tuachie maoni yako hapo chini, na kama ni mara yako ya kwanza nakukumbusha kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.